Kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa.
Ndio.
Kama unavyofahamu kwamba Chadema kuna mambo fulani hivi ya kutaka kubadilisha nafasi za viongozi na mambo mengine kadha ibni wa kadha.
Wana uchaguzi.
Ehe, tuiweke hivyo. Sasa wakati napita kwenye mitandao ya kijamii nimekutana na mahojiano fulani hivi ya mwanazuoni mkubwa mno, nadhani unamfahamu vizuri, Profesa Shivji.
Ndio.
Sasa baada ya kuulizwa kwamba hapa tunakwendaje, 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 miongoni amezungumza mengi lakini miongoni mwa ya aliyoyasema ni kwamba hana imani na vyama vya siasa.
Vyama vipi?
Wewe elewa hivyo.
Vya upinzani au vyama vyote kiujumla?
Yeye amesema hana imani na vyama vya siasa. Kwa hiyo tuzungumzie kwa ujumla wake. Unapoangalia siasa za Tanzania, siasa za kimataifa, Afrika Mashariki, Magharibi, kote huko, unafikiri kwamba vyama vya siasa kwa hapa kwetu vinakosea wapi mpaka kuto kuaminika na wanazuoni wakubwa?
Unajua mtu anakuwa na imani yake mwenyewe na ana maamuzi. Sawa? Kuwa na imani na kitu fulani au kutokuwa na imani na kitu fulani. Kwa hiyo hilo linaweza likawa la upande wao. Wao wana sababu zao. Na mimi naweza kusema sababu zangu. Si ndio Justin na
Kashonde? Mimi hicho ndicho ambacho nakitaka.
nani, Frank. So Frank, jambo ambalo unalotakiwa ulielewe ni kwamba kuna mambo ambayo yanafanya chama cha siasa kiweze kupelekea wananchi au wanazuoni kuwa na imani nacho.
Kwa sababu wewe ni nembo.
Si ndio? Sasa la kwanza unaweza kusema itikadi. Si ndio? Itikadi ya chama inaweza ikawa kitu ambacho kinapelekea mtu awe na imani nacho chama hiko. Sasa unakuta itikadi ya chama, kwa mfano kama sisi liberal, labda unaona chama kina mfumo wa liberal. Huyu mtu mwingine yeye anaamini katika mfumo labda wa mlengo wa kushoto ambao ni leftist au watu wa socialist, si ndio? Wa jamaa sijui type kama hizi za CCM, ACT. Kwa hiyo yeye akiwa anapenda mlengo huo, maana yake hawezi kupenda mfumo wa liberal ambao ndio Chadema wapo, kwa mfano namna hiyo. Kingine aina pia ya matendo ya wanasiasa, wanasiasa wenyewe, unaona. Kwa hiyo ina maana inakupa picha kwamba endapo kama vyama vya siasa vikiwa vinafanya siasa safi, si ndio? Vikawa vina mtazamo kweli wa kumkomboa mwananchi kutoka kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine, ambayo hiyo hatua nyingine ni bora kuliko ile hatua aliyotoka, ambayo hiyo ni kitu gani? Maendeleo. Inaweza ikapelekea. Kwa mimi siwezi kusema kwamba profesa au Jenerali Ulimwengu hana haki ya kusema kwamba hana imani navyo. Ni wao sasa wanasiasa wakae wajitathmini kwamba vyama vyetu vya siasa iweje au tufanye nini wananchi wawe na imani navyo. Ndio maana unaweza kukuta chama kimoja kikaongoza muda mrefu tu, kwa sababu watu wanavyoangalia, okay, wote hatuna imani nao, lakini labda hawa pengine wana nafuu, tuende nao wao kuliko kutokuwa na kitu kabisa.
Lakini ukiongelea kitu kama ujamaa, waasisi wa taifa letu, nitazungumzia kwa Tanzania, walitutengeneza katika ujamaa. Sasa iweje leo pengine ujamaa kama, na ujamaa ndio unaleta mambo yote ambayo tunashuhudia sasa hivi. Kwa sababu kama tunaishi kijamaa, lazima kuna vitu vingine tuone mabadiliko haya, tuone vile huyu aseme hiki, ikiwepo pamoja na uhuru wa kujieleza, si ndio?
Ndio.
Vyote hivi ni haki ya mjamaa ambaye tangu asili yake ametengenezwa katika ujamaa. Shida inakuja kutokea wapi?
Kwenye nini?
Katika huo huo ujamaa.
Yaani unajua Kwa mfano, yaani unavyoambiwa ujamaa, ujamaa nao unaenda unaboreshwa.
Kwa sababu gani?
Usifikirie ujamaa uliokuwepo kipindi cha Mwalimu Nyerere na Mao ndio ujamaa sasa hivi ambao wanaenda nao nchini. Huko tofauti.
Ndio maana nimekuleta hapa makusudi na umejaa. Sasa huu ujamaa wetu tuuboreshe vipi? Kwanza tuambie nini kimepungua, nini kiongezeke, maboresho yaweje, kina nani waboreshe?
Sasa hapo kwa nini tunaongelea mlengo mmoja tu?
Tutakwenda kote kote, lakini tumeanza na mrengo mmoja kwa sababu ndio asili.
mlengo huo yani kwa mfano kwa ujamaa, ishu kubwa ambayo ingefanyika ni nini unafikiri?
Ndo tuambie.
Ni kukubali kwamba sasa hivi hatuwezi tukawa wajamaa wazito. Tunatakiwa tuwe wajamaa wepesi ambao tunaitwa Social Democrats. Si ndio? Kwa maana ya kwamba Social Democrats ni wajamaa wanaoamini major means of production zinaweza kumilikiwa na serikali na kumilikiwa na watu binafsi. Wajamaa wale waliopita wenyewe walikuwa wanaamini kwamba major means of production kwenye nchi zinatakiwa zishikiliwe na serikali. Ndio maana unaona ardhi ya Tanzania yote ni mali ya umma. Wewe tu unakodishwa miaka 33 au 66 au 99. Ikiisha unaomba tena kumilikishwa, na wanaweza wakaamua kwamba hatukumilikishi tena. Labda tuna mipango mingine, na muda wote wakitaka kuja kuchukua wanachukua, labda wanataka kujenga barabara, kuongeza upanuzi wa barabara, wanakulipa haki zako, wanachukua eneo lao. Kwa hiyo ndio inayopelekea sasa maboresho ambayo mimi makubwa naweza kusema ni hayo kwamba tuyatende, alafu hapo hapo yawepo kwenye makaratasi. Umenielewa? Nafikiri kama nikipata nafasi ya kuonana na labda Nchimbi, naweza nikaongea naye kitu kama hiko, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, au labda watu wa ACT, kwa sababu wao ndo wana mlengo unaofanana.
Na watu wa Chadema wakikutana nao utawaambia nini?
Yaani mambo haya ya uhuru sio na mipaka sio mzuri sana. Kama haya mambo ya ndoa za jinsia moja, unaona, kama hiyo au liberal, yani ni jambo ambalo wanaona tu ni jambo sawa, haki ya mtu binafsi. Kwa hiyo labda wange control kidogo kwenye sera zao, kuacha watu kuwa huru sana, kwa sababu muda mwingine sasa kuna watoto tunafanyaje? Yaani nafikia kwamba mtoto wa miaka 7 anaona ajenda, unasikia Frank? Anaona ajenda kwenye dunia, media, kwamba mwanaume anaweza akaoa mwanaume mwenzake, alafu mwanamke akaoa mwanamke mwenzake. Yaani naona ingekuwa vitu ambavyo viwe binafsi kwa watu wazima, lakini sio kwamba ajenda ya wazi hadi kupelekea sasa kuchanganya watoto. Unakuta mtoto ana miaka 10 anakuambia mimi mwili huu sio wa kwangu.
Unajua sasa hivi hadi kwenye katuni hivi vitu vipo.
Ndio hiyo sasa, yote hayo ni miongozo ya liberal. Na ndio maana unaona hata kama Uingereza ikiwa iko Labour inaongoza, Labour wao wako kwenye mfumo wa ujamaa, wao ni ma left wing. Ikija hawa conservative wenyewe ni liberal, ndio hao marafiki na Chadema. Kwa hiyo milengo hiyo wenyewe wanakuwa wako free, yani fanya tu unachoona ni sawa. Kwa hiyo labda ningesema hivyo, lakini swala la kuongeza imani ni wao wenyewe wanasiasa wahakikishe vyama vyao vinakuwa vina siasa safi, wa train viongozi. Unaona? Sasa unaona kama hii haya mambo ndio jana nilikuwa nakwambia. Unaona kwamba kwa mfano mimi kama ningekuwa PROFESA Jay sasa hivi ningejiuzulu siasa. Kwa sababu fikiria wewe vile Rais Samia alivyompigania. Alafu leo yeye anapona, sawa? Anapona alafu anarudi kwenye majukwaa ya upinzani anaanza kutukana chama cha Mheshimiwa Rais, Chama cha Mapinduzi na uongozi wake. Kwa hiyo ndio hapo sasa unaweza kukuta mtu anasema bwana mimi vyama vya siasa sina imani navyo.
Yeye PROFESA Jay amehudumiwa na rais. Rais ni taasisi inahusiana na chama.
Ndio nakwambia. Yaani unaweza kukuta kipengele kama hiko cha PROFESA Jay, mtu akasema bwana mimi sina imani na vyama vya siasa kwa sababu watu wake siwaelewi. Unaweza ukawasaidia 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 na bado wasiwe na shukrani na wewe. Ndio maana nakwambia mimi ningekuwa PROFESA Jay ningejiuzuru kabisa siasa, au ningemwambia Mama Samia au Rais Mwinyi, jamani naombeni mniangalizie nafasi kwenye chama chenu au kwenye serikali nifanye kazi zangu bila kutukana Chama cha Mapinduzi.
Haya, wakati wewe unaona maoni hayo ndio njia sahihi. Mfanyabiashara Vincent Masawe mwenye umri wa miaka 36 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kujibu mashtaka mawili likiwemo la wizi wa gari aina ya Toyota lenye thamani ya milioni 15, ambapo Masawe bwana harusi inadaiwa gari hilo aliazimwa ili kulitumia wakati wa sherehe ya harusi yake. Mshtakiwa huyo mkazi wa Kigamboni, jirani yako bila shaka huyo, amefikishwa mahakamani hapo leo Jumanne Disemba 24 mwaka 2024 Akikabiliwa na kesi ya jinai namba 35 738 ya mwaka 2024. Ni kwamba mshtakiwa amesomewa mashtaka na wakili wa serikali Frank Rimoi mbele ya hakimu mkazi mkuu Beda Nyaki. Rimoi amedai mshtakiwa ameshtakiwa chini ya kifungu cha 258 na 273b cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Sikukuu, watu jela, wengine hivi, wengine vile, wengine hivyo.
Sasa hiyo ishu iko mahakamani, lakini Wizi tu ni mambo mawili.
Iko mahakamani tayari.
Wizi ni kwamba uchukue kitu ambacho kinahamishika na ukichukue kwa njia ambazo ni batili.
Jambo lingine, watu wane wamefariki dunia, wengine kujeruhiwa katika ajali iliyohusisha lori na Toyota Coaster iliyotokea kijiji cha Michungwani, kata ya Segera, wilayani Handeni. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Almachius Mchunguzi amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo leo Disemba 24, 2024 majira ya saa 10 na saa 5 asubuhi kitongoji cha Kwachuma, kata ya Segera, wilaya ya Handeni, barabara kuu ya Segera Chalinze. Amewataja majeruhi katika ajali hiyo kuwa ni Godlisten Minja mwenye umri wa miaka 20, mfanyabiashara na mkazi wa Mabibo, Dar es Salaam, Riziki Mboya mwenye umri wa miaka 28 na dereva na mkazi wa Njia Panda Moshi, Lina Swai mwenye umri wa miaka 25, mfanyabiashara, Gospan Lema 24, fundi umeme na mkazi wa Temeke, Dar es Salaam. Wengine ni Lois James mwenye umri wa miaka 27, mkazi wa Buguruni, Dar es Salaam, Lucy Urio mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Dar es Salaam, dereva wa lori Yohana Stefano mwenye umri wa miaka 35 ambaye ni mkazi wa Goba, Dar es Salaam, na Utingo Samuel Hussein mwenye umri wa miaka 24, mkazi wa Dar es Salaam. Kamanda Mchunguzi amesema ajali hiyo inahusisha lori mali ya kampuni ya Sterling Gulf Trading iliyotokea Tanga kuelekea Dar es Salaam na basi la mizigo dogo hili ni basi dogo kumradhi, aina ya Toyota mali ya Naman Joel Mkumbo ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kilimanjaro. Tunasherehekea wengine ajali.
Ndo haya mambo juzi ulikuwa unazungumza ajali. Na leo nafikiri pia umezungumzia.
Na leo nimeongelea kwa sababu ni kitu ambacho kiukweli kinanyima amani.
Bwana,
Hivi tuongee ukweli. Hivi sasa hivi Mark, ndugu yako au hata mkeo tuseme, akwambie bwana, mimi nasafiri kwenda nyumbani mkoani. Hivi utakuja kufanya kazi hapa kwa amani sasa hivi? Tuongee tu ule ukweli.
Mimi kuna jamaa mmoja ni mshikaji wangu, huwa nasafiri naye. Naye anamiliki chombo cha habari anaitwa Habibu. Sasa yule Habibu yeye ni mmoja ya watu ambao wana principle nzuri ya kusafiri safari ndefu, nafikiri kuliko watu wote unaowajua wewe.
Wewe ndo naye mjua huyo.
Sasa ujue yeye anafanyaje? Si tunaenda Geita. Labda tunatoka Dar tunatakiwa kwenda Geita. Geita labda issue ile tunayotakiwa kuifuata ni tarehe 26. Si ndio? Yeye anakuambia tarehe 24 tuondoke. Ila issue ni ya tarehe 26.
Nimeelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa.
Yaani yeye afanyi ile issue ya kesho afu asafiri leo. Anasafiri jana
ili aende taratibu kwa kupumzika.
Kwa hiyo mnaweza kutoka Dar mnaendesha, mkifika Singida anakwambia ingia hapa hoteli fulani. Kuna hoteli ile ya baharini kule chini. Twende kule kwenye ile ziwa lao Singidani, kuna hoteli fulani pale maarufu sana ya ghorofa hiyo. Mnapaki pale, mnalala. Asubuhi mnaanza safari, mnakunywa chai pale hotelini nini, safari. Anakwambia ajali, yani usingizi katika vitu ambavyo ni vigumu kushindana navyo duniani ni usingizi. Utafungua kioo cha gari, si utasimamisha gari ukimbie kimbie. Unajua kuna watu wengine wanasimamisha gari, anakimbia kama raundi 3 4, anajiona moyo umeshaanza kupiga mapigo vizuri, anaanza tena. Kumbe mwili tayari, yani saa alishasoma, yani hapa lazima nipumzike. Kwa anasema moja ya vitu ambavyo vinapelekea sana ajali sio hata ulevi, ni usingizi.